Mambo vipi? Karibu katika Titi Ngazy Talk. Siku yetu ya leo tutakuwa na topic ya self love. Naomba nimkaribishe Khadija, atakuwa na sisi siku ya leo kuweza kushare mawili matatu kuhusu self love. Labda na vi example vili vitatu, mifano vili vitatu ambavyo vimeweza kututokezea katika maisha yetu ya kawaida.
Habari zenu wapenzi, ni mimi Khadija Shamte BTT. Asante sana kwa kunialika katika episodi yako hii ya leo, self love, umuhimu wa kujipenda kwa ujumla. Kwanza tutizame maana ya self love. Self love ni kujipenda mwili, roho na akili.
Nini kujipenda? Kujipenda ni kujiamini, kujifahamu, kujielewa, kujikubalisha kiakili, kiwiliwili au kimwili na kinafsi. Kiakili, vipi kiakili hasa? Kiakili ni kwamba kuzuia yale zile shida za watu au matatizo ya watu au matatizo ambayo yanakuwa yanasababishwa na watu kuingia katika akili yakakuharibia siku yako au yakakuharibia maisha yako, kwa sababu inawezekana kwamba ni vitu ambavyo watu wanafanya au vitu ambavyo mtu anavifanya purposely kukuvunja. Kwa hiyo ni kuzuia yale kukueffect katika akili. Na unapokuwa unajipenda kawaida, yale vitu kama hivi vingi unakuwa huvikaribishi, kwa sababu unajua inakuwa ni sumu. Unapoanza kuvikaribisha, ukaanza kuvifikiria, kuvikubali, kuvikaribisha katika akili yako, vikaanza kukusumbua, ndio vinaanza kuleta matatizo. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kujipenda, hakika hawezi kukaribisha ujinga wowote au shida zozote ambazo hazimconcern, ambazo hazimhusu, akaziweka katika akili zikamsumbua. That is self love. Kimwili, kujikubali mwili wako ulivyo, kujifahamu na kwamba kuwa confidence na kile ambacho unacho mwenyewe, umefahamu, ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, na kuweka ule ukuta kwamba yale ya watu, opinions za watu, maneno ya I mean, maneno opinion they're the same. Yaani maneno ya watu kuweza kukuaffect yakakuingia katika nini, katika mawazo, ukaanza kufikiria. Kwa hiyo ni kukubali vile maumbile yako, kukubali kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Jalia hata ugonjwa, kama Mwenyezi Mungu amekupatia ugonjwa. Yaani ikiwa uko na self love, hata ule ugonjwa kawaida unaukubali tu, unafunga vioo vyako, unakuwa hupokei sympathy kutoka kwa yoyote, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu amekukumbuka. Kinafsi, kuacha nafsi yako ikadhurika kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya opinion, I mean, kwa sababu ya hizo opinions za watu. Kwa hiyo basically ni kuweka ule ukuta kwamba kuwa happy, kuwa na furaha na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa na kile ambacho umejitengenezea, na kuzuia zile opinions za kijinga zisikusumbue. Simple as that.
Nikizungumzia hivi namaanisha kuwa wewe mwenyewe ujiweke akili yako iko safi, iko stress free. Mambo ya kukaa ukaweka hino vitu rohoni sana havikusaidii wewe mwenyewe. Pia mwili wako, nini unakula, nini unatia ndani, vipi unajishughulikia ule mwili wako katika usafi, na katika vitu ambavyo unavitia kama lishe, mazoezi, kutembea. Zote hizi ni self love, na kila mmoja na aina zake mwenyewe anavojipea self love. Tukikaa tukitizama, umeridhika kimaisha, self satisfaction, kwa wewe kama wewe uko katika upeo Wa ile akili yako, roho yako, hapana bugdha. Hujiweki kwenye situations ambazo zitakuweka usiwe una amani. Positive attitude zako, lolote utakalolifanya linakuwa na nuru ya njema. Mental health ni muhimu sana. Vitu ambavyo tukikaa tukifikiria, lolote baya liache kwa nje, mazuri ndio tie ndani ya nafsi yako, roho yako, akili yako na mwili wako kwa ujumla. Sisi binadamu tumeumbwa hatuko kamili, na kila mmoja anafanya makosa. Don't be too hard on yourself. Mambo ya saa zote kuwa wewe unajinamia haikusaidii, haikusaidii hata kidogo. Nitatoa mfano wangu mimi mwenyewe nilipokuwa katika kutokuwa na self love. Ilikuwa situation kuwa mimi ni mjamzito, na kuwa mimi nikiwa mjamzito na kuwa na condition hiyo inaitwa hyperemesis gravidarum, ambapo saa zozote mimi natapika, harufu hazinikubali, sauti zogo inaweza kutrigger tu nikatapika pia. Watu inategemea, kwa sababu hormones zinakuwa juu sana. Na kwa yote haya nikaongezeka, nikawa na gestational diabetes, ambapo sasa kwa sababu nilikuwa sili, kitu kilichokuwa kikikubaliana na mimi ni Coca-Cola. Kwa hiyo Coca-Cola angalau ndio ilikuwa ikinipa ile afueni kwa kila siku niisukume. Sasa akili yangu pia ilikuwa haina utulivu, nikaanza kuwa na panic attacks, ambapo ni kwa kila kitu nimeweka kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu. Kwa hiyo hapo tizama, kuna matatu. Mwili wangu ulikuwa huko sawa, roho yangu ilikuwa haiko sawa, na akili yangu ilikuwa haiko sawa. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimesambatika. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa sijipendi. Kioo ilikuwa mtumie na allergy nayo. Nilipokuja kujifungua ilichukua muda mrefu mno, naweza kusema imevuka mwaka, ndo angalau nikaanza kusota, nikaanza kusema he, sijipendi, inabidi niingie fomu, nijipende mwenyewe, hakuna atakayenipenda. Kwa hiyo kidogo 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 nikaanza kurudi, nikaanza kusafisha akili yangu, na kusafisha akili nimetoa yote iliyokuwa yananikera. Roho yangu pia nimeisafisha, sitaki bugdha, sitaki kero. Nimejiweka kwenye sehemu ambapo sijaleta au sijakaribisha stress. Na mwili wangu pia, maana kwa sababu miezi ile 9 nilikuwa sili, kwa hiyo nilikuwa na msongo wa chakula. Kwa hiyo kila kitu mimi nilikuwa nikipapia tu, napapia tu. Hapo nikimaliza kula nipate mkate, nitie siagi, asali, nipige na chai. Nilikuwa mwenyewe najihisi raha, burudani. Lakini huku carbs zinaongezeka tu, carbs zinaongezeka na nenepa. Na kila mmoja na anavyojipenda yeye mwenyewe. Kuna wanaojipenda wakiwa wembamba, kuna wanaojipenda wakiwa kidogo wana nyama nyama. Na mimi uzoefu wangu ni kuwa napenda nijihisi mwepesi nikiinuka, nikikimbia. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa tena zero. Kwa hiyo kidogo kidogo nikaanza mwenyewe kufanya mazoezi, kutizama na chakula, na mpaka hii leo bado naendelea. Najijenga, najaribu sana nikiamka kuwa niko na positive attitude ya kuanza ile siku. Kwa hiyo umuhimu unakuja kwa sababu wewe umeumbwa. Umeumbwa ufanye nini kwenye hii dunia? Ulete mazuri, ufanye mazuri. Na mazuri na yanaanza kwako wewe mwenyewe kwa kujipenda. Ndio wengine wakupende. Kwa hiyo jamani, Sio kila siku tutakuwa pazuri, lakini tujitahidi sana kuwa na self love.
Asante sana Bi Khadija na mfano wako uliotoa. Kusema la kweli nimependa the way ulivyoelezea kidogo kidogo. Yaani naweza kulinganisha na mfano wangu. Ufahamu, nilikuwa nataka kuchangia kutoa mifano miwili ambayo imenitokezea. Ai, kama ni miwili mikubwa ambayo ningependa kuiongezea. Kwanza nakumbuka kipindi ambacho niko secondary, wakati nafanya masomo yangu ya, no, ilikuwa ni primary. Unafahamu? Nakumbuka ilikuwa ni tumekuja wakati kulikuwa na mwalimu huyu mwalimu fulani, sitopenda kumtaja, lakini huyu mwalimu alikuwa ananipa mtihani sana kusema la kweli. Ilikuwa kila siku akisikia zogo ndani ya darasa, akisikia watu wamepiga kelele ndani ya darasa, wakisikia kuna utovu wa adabu unatendeka ndani ya darasa, anafikiria itakuwa ni Titingazy. Unafahamu? Kwa hiyo mimi kila siku inayokuwa Mungu, hakuna maanake, hakuna siku inapita au katika wiki itakuwa kama mara tatu au mara nne nasimamishwa mbele ya darasa, na nikisimamishwa mbele ya darasa ni kwamba atanisusuika huyo mwalimu mwanzo mwisho, kisa tu ni Mpemba, unafahamu? Na Mpemba yenyewe kwamba sina vigezo vya Mpemba, sijui Mpemba ana vigezo gani katika akili yake, lakini alikuwa anaweza kunisimamisha ndani ya darasa, kasikia zogo mfano kaingia ndani ya darasa, ataita, we mtoto Khadija Ngazy, njoo hapa. Nitaita darasani. Pale mbele, nikifika pale mbele ataanza, ati unajiita Mpemba, we Mpemba gani? Mpemba wewe huna nywele, huna sura, huna nini, yani it's like huna kigezo cha Wapemba. And ilikuwa kila siku na toka mwanzo nilikuwa na nyamaza mpaka ulifika wakati nikanamuuliza mwalimu, kwani Wapemba wanakuwa na vigezo gani? Mbona sielewi? Ufahamu? Kiasi kwamba ilikuwa inanisumbua, nataka kuelewa kuna vigezo gani ambavyo sawa, kisha sema sina rangi, sina nywele ya singa, sina nywele ndefu, mwisho akanamalizia huna sura, huna chochote. Kusema la kweli, kama ni mwanamke kijana, umefahamu, ilikuwa ikinisumbua kiasi kwamba ilinivunja mpaka nikahisi, you know what, mimi sina hata vigezo vya kuitwa mwanamke naonekana, ufahamu. Na alikuwa anafanya with pleasure yule mwalimu kila siku. Sijua kama alikuwa anaelewa jinsi gani ananivunja au jinsi gani ananiua ndani kwa ndani, au si kama alikuwa anaelewa au alikuwa anaelewa lakini anafanya makusudi. Lakini ile nilikuwa nayo, ukafika wakati mimi sisemi kama Mpemba. Mtu akiniuliza wewe kwenu wapi, simwambii kama kwetu Pemba. Simenifahamu? Sisemi kama kwetu Pemba. Mtu ananiuliza wewe kwenu wapi, simwambii. Babangu mimi natoka Pemba, mama yangu anatoka ni watu wa Komoro Island. Lakini sasa ilikuwa unafika wakati mtu anauliza, wewe kwani mtu wa wapi? Naweza kumwambia mtu mimi natoka Iringa, nimekuja Zanzibar, nimeletwa toka mchanga, lakini sasa hivi ni house girl. Na hiyo ndio story ambayo mimi nilikuwa na stick nayo. Unifahamu? Vile yule mwalimu yale maneno alikuwa akizungumza aliniharibu kiasi kwamba hata ukiniuliza wewe unatoka wapi, mtu wa wapi, nakwambia kwetu Iringa. Wapi? Kwetu Iringa. Kwa sababu ya yale ujinga alikuwa akiniimbia kila siku mbele ya watu, kuni embarrass mbele ya watu kwamba mimi sio Mpemba, sina vigezo vya Kipemba, sina sura, sina chochote, kwa hiyo sifai kusema Mpemba. Kwa hiyo ilikuwa nikiulizwa mimi sisemi kama Mpemba sana, nitakwambia mimi kwetu Iringa, nimeletwa Zanzibar, nimekuja huku Zanzibar toka mdogo mchanga, umenifahamu? Na sasa hivi nafanya kazi kwa bibi fulani, Bi Khadija Ngazy. Sijui umenifahamu? Ilikwenda hivyo. Sasa nimekuwa na ile baadaye nakumbuka nimekuja zangu hapa, nimeolewa, nimezaa, nikashika mimba. Nakumbuka baada ya miezi sita mimi, baada ya miezi sita kuwa na ujauzito wa miezi sita, nikaanza yale mabadiliko. Kwa sababu sikuwa napenda kula, umefahamu? Nikaanza kubadilika, shingo yangu ilibadilika ikawa nyeusi, umefahamu? Ikawa umefika wakati ngozi yangu ile, no shingo pekee yake, ngozi kwa ujumla ilichafuka, nilikuwa na matatizo ya damu, nilikuwa na mitihani mingi, umefahamu, kipindi cha ile ujauzito wangu wa mwanzo. Basi yale yakani Yakanisumbua kusema la kweli. Ukafika wakati mimi nikajichukia kujitazama katika kioo, sitaki hata kujishughulikia kwa hali yoyote, si kiafya, si kiurembo, wala si kiakili. Nimekwenda nayo hivyo, nimezaa mtoto wangu alhamdulillah. Unafahamu? Baada ya kuzaa, siku ambayo nimezaa baada ya miezi 3, nilikuwa na gauni langu la harusi ambalo nilivaa wakati na mimba miezi 8, mimi nimelivaa lile gauni. Lakini sasa baada ya kumzaa yule mtoto, miezi 6 baada ya kuzaa yule mtoto, gauni lile lile nalijaribu halikunifaa. Jambo la kushangaza, lilinifaa wakati mimi na mimba miezi 6, tumbo kubwa, nguo gauni ile imenifaa. Lakini baada ya kuzaa tumbo limeshatoka, gauni lile lile zipu haikufunga. Unafahamu? Mwili wangu ulitoka kutoka saizi 12 mpaka saizi 24. Saizi 12 mpaka 24. Yaani ulikwenda vup. Sasa yale manake sikuwa na realize kwanza mwili wangu kwamba nanenepa, na yote kwa kuwa sikuwa na time na mwili wangu, nilikuwa najichukia, sikuwa najitazama katika kioo. So mimi basically nilikuwa na focus na ule kile kiumbe ambacho nimekileta dunia hii, nikikilisha, nikikifanyia, make sure yeye anapata usafi, bila kujua kama akili yangu imeshaharibika au kuna ugonjwa. Na sasa kusema ugonjwa, kuna ugonjwa tayari ambao uko ambao mimi siuoni, unafahamu? Imekwenda vile sasa, mimi haikuwa inanibother, mfano, kwa sababu nilikuwa na poa. Lakini sasa yule mume wangu ndo alikuwa akimsumbua, kwa sababu ananijua yule Tuma ambaye wa kabla na Tuma ambaye amekuja baada ya ile mitihani, unafahamu? Basi nakumbuka siku moja watu mtoto na mwaka akabuka kama weekend away, tukaenda zetu London. Maskini mkaka watu lakini akanifanyia shopping, akajaribu kununulia vile vitu vya kileo leo. Unajua baada ya ujauzito mwili ushanenepa, sina nguo za kuvaa, nikana vale madira mago manene manene, na ukivaa mago manene manene huoni wewe uko tu mwili unakula unalala, kwa hiyo huoni yale mabadiliko. Na mtu ambaye hajipendi au hajishughulikii huwezi kuona changes zile nyingine, umefahamu? Sijitazami hata kwenye kioo, kwa hiyo sikuwa naziona zile changes. Nimekuja kurealize tu mwili tayari uko 24 24. Sasa yeye kwa vile ananitizama ndo anaona yale mabadiliko kama I'm losing her. Umefahamu nini nifanye kumsaidia mke wangu? Ndo alipo organize kile kiwiki, akaenda siku akanifanyia shopping. Maskini nakumbuka alikwenda akajitahidi akanunulia majinsi ya watu wanene, ma t-shirt and all that. Basi tukakaa hoteli kwa muda wa siku 3 zile, akanipeleka saluni nikatiwa dawa, kwa sababu imagine baada ya kuzaa kawaida wamama tukisha kutoka 40 wenyewe wanajitayarisha mahina, dawa wanaweka nywele na kila kitu. Mimi sikufanya yote hayo. Yaani nimetoka 40 kwamba nimeshakoga 40, basi nikaa nimefocus na mwanangu. Kwa hiyo yule mwanamume nafikiri alikuwa anajaribu kuyatizama ya nje, akaona na yule na anajua kama yule sio Tuma yule. Basi akafanya yote yale. Tumerudi hoteli, ananiambia mke wangu umependeza, umetia dawa, umebadilika hivi na hivi, kwa nini hui kama yule Tuma mwanzo? Imagine anaomba kile kitu kwamba kumpata yule Tuma wa zamani, kwa sababu yale mabadiliko yameshaanza kuniharibu. Siku realize. Tukarudi zetu Slough, tulikuwa Slough. Monday ile akaenda akaniunga gym, tukawa mimi na yeye tunakwenda gym. Sasa basi nilipoanza kitu gani kilichonifanya kuamka kule gym siku nilikwenda, the very first day tumeingia gym, nimekutana na wamama kama watatu, walikuwa mmoja twice of my size, mwingine yuko kama size ya katikati, na mwingine alikuwa ni mwembamba kabisa. Unafahamu? Basi tukawa tunazungumza tu hivi. Basi kwenye yale mazungumzo ambayo tulikuwa na mingo na wale watu, nikaja nikajua yule mwembamba ambaye ana mwili mwembamba ambaye tayari media imetu brainwash tayari kwamba mwanamke mrembo peke yake ni yule mwanamke mwembamba. Unafahamu? Wanawake wanene si mwembamba. Lakini sasa yule ni mwanamke mwembamba, yuko na vigezo vyote ambavyo media ya kawaida inapigia kelele. Umefahamu? Hakuwa happy na mwili wake.
Alikuwa anaomba aongezeke kidogo. And then nikamkuta na ule ambaye yuko size mara mbili ya size ya kwangu mimi, na yeye pia hakuwa happy, alikuwa yuko anazungumza zungumza. Na yule wa katikati hakuwa happy. Sasa lakini sasa kusikia zile negativity zao zikanipa mimi mwamko kwamba unajua hata uwe na mwili wa namna gani, sio mwili ambao unamfanya mtu aweko happy. Lakini mimi nilikuwa nahisi kutokana na yale mabadiliko, mafahamu, tangu hapo tayari niko na ile damage ambayo nilokulia skuli, mafahamu. Baadaye nikajaribu kupigana nayo, kujaribu kuiondoa, umefahamu, ikawa bado haikuondoka. Baadaye nikaja na experience ile ya mimba ambayo ikazidi kunivunja, ikaniangusha zaidi, umefahamu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kujitafakari. Baada ya kuzungumza mazungumzo na wale watu kuminga na wale watu, nazungumza na mume wangu, naambia da, unajua hata binadamu hatujulikani sisi tunataka kitu gani. Nikampa ile story ambayo tulikuwa tukizungumza, akaniambia mke wangu, mbona uko sawa tu, umefahamu? Sometimes you don't have to be small ukawa mrembo. Huhitaji kuwa, huhitajikani kuwa uwe mwembamba kwa mrembo. Unawezekana ukawa mnene, ukawa uko na mwili wako na still ukawa mrembo, umefahamu? Na mimi na hapa ninakutizama naona mrembo from head to toe. Mume wangu huyo ananiambia hayo. Basi yale yote nilo collect pale kwenye gym, nimerudi zangu nyumbani. Jambo la mwanzo baada ya ile workout, nimekwenda nyumbani, nimeoga chooni kwetu kulikuwa na kioo kikubwa, nimevua nguo zote, nikaa najitizama ule mwili wangu. Basi nimejitizama, nikageuka ile kutizama labda yale mazoezi niliyofanya siku ya mwanzo kama amefanya kazi. Obviously hawezi kufanya kazi, lakini mimi ndio ile kitu mtu saa ingine unakuwa nacho baada ya workout, unakwenda kujitazama kama labda imeshaanza kufanya kazi. Baadaye ikawa yale maneno yanakuja sikioni na yakumbuka yale yaliyozungumzwa. Basi akasema no, no, this has to change. Kwa sababu gani? Siwezi kuweka maisha yangu on hold only because there's changes au mwili wangu umebadilika au vipi. Sijui umenifahamu. Kitu ambacho nilicho realize kwamba kilikuwa kina missing ni self love. Yeah, nikahisi kwamba kitu ambacho step ya mwanzo ambayo mimi natakikana kuienda ni kwamba nijipende, number one, ambayo mimi sikuwa najipenda, umefahamu? La pili nikasema natakikana niwe comfortable na mwili wangu, umefahamu? Huu ndio mwili ambao Mungu kanijalia nao, na pia kwamba mwenyewe nimeuachia, umefahamu? Kwa hiyo I have to be comfortable kwenye ule mwili. La tatu, tayari nimeshaolewa, niko na mume ambaye ananijali na kunipenda na yuko tayari kwa lolote. Si kama bado nilikuwa niko kwenye kumsaka mume kwamba inabidi niweko na katika size fulani kama ma TV au media zinavyozungumza, umefahamu, labda uweko katika figa fulani, umefahamu, kupata kitu fulani. Nilikuwa tayari kama yule mume alikuwa naye, alikuwa yuko kwa lolote, kwa hali yoyote, akinipenda mie kwa size yote ambayo niko nayo. La pili, Mwenyezi Mungu alikuwa tayari amenibless na yule mtoto. Kwa hiyo nikahisi vitu ambavyo vinakosekana ni ile self love na kujikubali mimi, umefahamu? Na lile ambalo lilikuwa likinisumbua utotoni mwangu mpaka nikafika utu uzimani, umefahamu, kwamba mimi sio Mpemba, sina vigezo vya Kipemba, umefahamu? Kwani Mpemba ana kigezo gani? Nikasema no, hivi vitu havitakikani vinisumbue, umefahamu? It was a battle, kusema la kweli, it was a journey. Haikuja kwa mara moja. Kwa hiyo all that time ilikuwa mimi tayari ni kudiscipline akili yangu, umefahamu, kwamba each morning unajitahidi, unapoamka umemtayarisha mtoto, unajitayarisha mwenyewe kwamba you know what, I have to love myself, I have to accept myself, umefahamu? Hivi ndo nilivyo tayari. Nikisema labda nisiishi maisha yangu mpaka labda because nirudi katika ile size yangu ambayo nilokuwepo size 12, I mean, it will take me forever to go to that size, umefahamu, eh? Kwa hiyo nikasema tu there's no way kama mimi nitaweza kuweka maisha yangu on hold just to because ya huu mwili. Na jingine, ikiwa sina nywele za Kiarabu za singa labda kama Wapemba, so what? Ikiwa sina rangi nyeupe kama Wapemba wenyewe walivyo, so what?
Mfahamu? Yule mwalimu akitaka asitake, mimi ni Mpemba, baba yangu kutoka Pemba. Unafahamu? Na pia sikuwa nataka kusema kama mimi ni Mngazija kwa sababu mama yangu ni Mngazija. Nikasema hii mambo ya wapi nimetoka, unafahamu, ni wapi tu nimetoka. Naweza kutoka sehemu yoyote tu, sio kitu ambacho kinatakikana kinisumbue. Though kilinisumbua kipindi kile wakati niko mtoto, lakini sasa hivi nimekuwa mtu mzima. Umefahamu? Kwa hiyo sina haja ku act somehow ili niweze kufiti kuwa ni Mpemba, wala sina haja ya kujibadilisha kusema labda nijiweke mkorogo au ni nini. Nywele nilikuwa natia kwa sababu gani? Niko na zile nywele ngumu, kwa hiyo kutia dawa ni kwa maana kuzilainisha ili niweze kuzimaintain zile nywele, umefahamu? Na sio kwa kuwa labda najaribu kufit kuwa Mpemba. Kwa hiyo nikasema from now on I refuse kuyaleta yale ambayo yalikuwa kunisumbua katika kichwa. After all mimi ni mama, mafahamu? Mwenyezi Mungu amenibless na huyu mtoto, huyu mtoto anahitaji mama yake. Kwa sababu mimi nikiendelea na yule mwendo ambao nilikuwa nakwenda, ambao ulikuwa tayari unatia wasiwasi, umeanza kumtia wasiwasi mwenzangu, mafahamu? Mwisho wa habari ni mtu kujidhuru, na sikutaka kufika kule. Kwa hiyo ilibidi niamke, nijikumute, niseme basi sasa hii ni time ya mimi kujikubali. Mfahamu? Nani Tuma? Mfahamu? Tuma yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko vile. Jikubali. I'm a big beautiful woman. Kwa hiyo mpaka one day nikaamua hapana, inabidi tu nijikubali. Hii business ya kujichukia, umefahamu? Mimi kama ni mama siwezi kuprovide yale mapenzi yanayotakikana kwa mwanangu. Kwa hiyo madhara yake itakuja kuwa nitakuja kujidhuru mimi, nitakuja kudhuru na kile ambacho nimekileta duniani ambacho kinahitaji mapenzi yangu. Kwa sababu naamini kwamba huwezi kujichukia, nini? Huwezi kumpenda mwingine ikiwa unajichukia nafsi yako. Kwa hiyo ile love inabidi ianze kwako mwenyewe binafsi. Inabidi uanze kujipenda mwenyewe, na mimi niweze kuprovide ile love kwa mtoto wangu, au niweze kuprovide ile love kwa mume wangu. Umenifahamu? Kwa hiyo nikahisi nashukuru, it was a journey kusema la ukweli. Haiku happen to just like that, lakini niliweza kuchuana na nafsi yangu, akili yangu, mwili wangu mpaka kufika sasa hivi kwamba naweza kuingia katika room of warembo wale ambao mfahamu tunaoambiwa warembo, mwanamke mrembo lazima awe mwembamba. Ano, mwanamke lazima awe mwembamba ndo awe mrembo. Naweza kuingia katika room ikawa imejaa warembo na mimi pia nika comfortable na nikawaibia spotlight yao. Umenifahamu? Kwa hiyo ile confidence ambayo niko nayo right now ni kwamba naweza kuingia katika room imejaa warembo hao nakwambia, na still bado nikawaibia spotlight. Kwa hiyo nashukuru naelekea sehemu ndio. Na pia nafikiria I know sasa hivi mambo yamechange kwa sababu katika trend plus size sasa hivi au curvy girls they are on the trend right now. Umefahamu? Tofauti na pale kipindi ambacho mimi nimezaa mtoto wangu wa mwanzo, ilikuwa ma TV, maredio, mitaani, madukani, watu mazungumzo, umefahamu, wanazungumzia mwanamke mwembamba, mwanamke mwenye vigezo vyote, umefahamu? Sasa unajikuta tu mimi Mpemba kuchomvya, sina chochote, plus na mwili wangu sina urembo, sina chochote. Kwa hiyo ilikuwa inasumbua, lakini up to few years ago mambo yamebadilika. Now imekuwa wale wanawake akina sisi ndio tuko katika trend. Asante Shehe Kipozeo kuja na usemi wa anapenda mwanamke alojazia. Mfahamu, unasikia hivi vitu viwili vitatu sasa hivi kwamba mambo yamebadilika. Mfahamu, kutoka kule kwa mwanamke mrembo lazima awe mwembamba, kwa sasa hivi hata akina sisi tunaweza kuwa warembo, mfahamu, ambayo imewajenga wingi. Mi naomba niwaambie tu kidogo ushauri Kwa wale watu akina sisi, ninapozungumza akina sisi ni wanawake ambao wako kavi au wanawake ambao wana miili mikubwa. Umefahamu eh? Tujipende, tujitake, kwa sababu umefahamu, mwili is just an image, ni mapambo ya nje. Urefu, ufupi ni mapambo ya nje. Unene, wembamba ni mapambo ya nje. Mweupe, mweusi ni mapambo ya nje. Kama unavyochukua herini zako ukavaa, umefahamu, ni mapambo ya nje. Kinachomata kile ni ambacho kiko hapa. Kwa hiyo usiwe na mwili ukasema mimi mwili wangu uko hivi sini. Na mara nyingi inatoa nyumbani, nazungumzia watu wa Afrika wengi, especially watu wa kutoka huku kwetu East Africa, umefahamu?
Si watu hali.
Na East Africa yenyewe hasa Tanzania nazungumzia exactly, umefahamu kwamba wanawake akina sisi wanakuwa wako so comfortable kwenye kuvaa maguo yao mapana, umefahamu? Madera manini ndio nguo zao ambazo wanavaa sana. Unapovaa zile nguo kila siku, hatari yake kwamba baada ya miaka mbele unakuja kujiona mara tatu ya ile size yako. Kwa sababu gani? Unakuwa comfortable nazo, unakula, hutizami changes zozote. Mwili ukianza kuongezeka huwezi kujijua kama mwili unaongezeka, tofauti na unapovaa nguo size yako. Unapovaa labda nguo yako ya kawaida, inapoanza kukubana tayari inaleta mwamko kwamba mwili wangu umeongezeka. Kwa hiyo mwili umeongezeka, inabidi nipunguze kula au nianze kufanya mazoezi. Umefahamu? Mazoezi inabidi iwe katika nini, ni part of our daily routine. Alhamdulillah, sasa nimefika katika stage, umefahamu, nafanya workout at least mara tatu au mara nne kwa wiki, ambayo nimejitahidi sana kutoka nilikotoka mpaka nao, umefahamu. Kwa hiyo umefika wakati kwamba sitaki kupungua mie kukonda, najaribu kumaintain, najaribu kuwa healthy, yaani niweze mwenyewe kupambana tu, huu mwili ndio na niweze kukimbia, niweze kufanya yangu, kwa sababu tayari nimeshajiona nilivyokuwa kule mwembamba na hapa nilipokuweko sasa hivi. Najipenda sana hivi sasa hivi. Nafikiria ile baada ya therapy ambayo nimepitia kukubali kuwa na self love ilikuwa kama ni therapy. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa too comfortable na huu mwili wangu wa sasa hivi kushinda mwili wangu wa zamani. Kwa hiyo mazoezi ninayojaribu kufanya au ninayofanya kwa wiki ni yale to keep fit, lakini sio for losing weight. Sijui umenifahamu, kwa sababu inategemea the amount of mazoezi unafanya. Ukifanya more na more days maanake ni losing, lakini ukifanya siku chache na muda mchache ni kwamba to keep fit. Kwa hiyo alhamdulillah, najitahidi, nimetoka mbali hapa nilipokuwepo, namshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu azidi kunipa nguvu. Kwa hiyo hii just kuwapa nguvu wale wakina sisi wa kujazia wale ambao Sheikh Kipozeo anawapenda wanawake wenye, tusijiache, hata sisi tunaweza kuwa warembo. Mwili wako sio sababu kwamba usiwe mrembo. Unaweza ukawa na mwili mkubwa na ukawa mrembo. Tena advantage ya kwamba kuwa na mwili mkubwa ukawa mrembo, unakuwa ni threaten kwa wale wanawake wembamba. Trust me, wanawake wembamba hawapendi kumwona mwanamke mnene akawa yuko na full confidence, unafahamu, alafu tena akajipenda zaidi, naona kwa kidogo anaoga, kwa sababu anaelewa sasa hivi kwenye trend wanawake wanene tumekuwa kidogo tuna nafasi yetu, let's put it that way, tuna nafasi yetu tofauti na pale mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi hata madukani sasa hivi ukienda maduka yote hakuna duka ambayo unaweza kwenda usikute nguo ya mtu mnene, umefahamu. Ukienda ukitizama mamodo ambao unawaona, huwezi kupita kwenye modo wa tano usione modo mnene, umefahamu. Ukifungua magazine hizi za fashion huwezi kumaliza magazine nzima usikutane na mtu mnene, umefahamu. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi tumekubalika, tuna nafasi yetu. Kwa hiyo hakuna sababu, hata kuna mishono sasa hivi ya watu wanene, umefahamu. Kwa sababu mwanzo ilikuwa mishono yote ya wanawake wembamba, unakuta sisi tuna less choice ya Ya kuwa na ndo tunaisha na madira, lakini sasa hivi yale madira tunaweza kuvaa madira sometimes, isiwe tena ndo nguo zetu za kila wakati. Tuende na fashion, tujikubali, tujipende. Wanawake wanene wingi wanakuwa warembo, wingi wanakuwa wazuri, na iende hivyo. Faida za kuwepo hizi ni faida za kuwepo self love. Kwanza, confidence inaongezeka unapokuwa na self love, automatically confidence yako inakuwa iko high. Positive energy or positive attitude, unakuwa na positive energy, unajua siku yako unavyoianza, mfahamu, unaianza vizuri, unajua unakuwa na mipangilio yako, unakuwa una plan mambo yako vizuri, unafahamu kwamba una appreciate na ile time yako, unajua time haiko katika mikono, katika nguvu yetu, unafahamu, hatuwezi kuicontrol. Kwa hiyo unaipanga siku yako vile inavyotakikana, kwa sababu vile unajipenda, unajua una time ambayo unatakikana kupumzika, una time ambayo unatakikana kuamka, umefahamu, unakuwa uko wepesi kwenye kujipanga na majukumu yako, umefahamu, kwa sababu unapokuwa na positive energy, umefahamu, unakuwa unapenda kujipanga vizuri na pirika zako au majukumu yako, kwa kunakuwa na pesi fulani kwenye kujipanga. I'm not saying kama lazima kila mtu anaweza kuwa punctual akaweza kufanya mambo yake kwa wakati, lakini sana unapokuwa unajipenda, unajua kama time kawaida inabidi uende na time. Kwa hiyo unakuwa na mpangilio, huwezi kuenda tu kama samaki kwa ujifahamu. Umefahamu? Unakuwa mwepesi yani kwenye kupanga majukumu yako. Pia afya, kiafya unakuwa unapenda afya yako. Kwa hiyo unakuta mtu saa nyingine ndo anajiwekea, anahitaji kufanya mazoezi, hana time ya kwenda gym, ataweza kufanya labda workout mwenyewe nyumbani, hana time ya kufanya workout nyumbani, atatembea sana. Lakini hakika kwenye mwenye kujipenda, mwenye kujifahamu, mwenye kujielewa, ataweka some sort of activity kwa siku aweze kufanya, kwa sababu anajua kama tulivyo tunakula mavyakula ambavyo mengine ni sumu katika miili yetu. Kwa hiyo tunahitaji tutoke jasho. Ni njia ngumu, lakini sio kwa vile unajipenda, unahisi hapa njia mbadala ambayo iko ya kufanya mimi kuweza kupunguza hizi sumu ambazo tunazila kila siku ni kuweka ya mfumo wa mazoezi, kuweka ile mpangilio au kuweka structure yako ya mazoezi, kwamba nahitajika kufanya mazoezi at least nifanye muda fulani kwa siku, au kama sio kila siku, kwa nini? Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya faida zake za kujipenda. Pia kula kizuri, unafahamu, kwa sababu ukiwa hujipenda utakula tu chochote kinachokalia mbele, unakula kwa sababu hujali. Lakini unapoanza kujipenda, ukajielewa, ukajifahamu, unajua kuna ule usemi wanasema you are what you eat, isn't it? Kwa hiyo kila you are what you eat. Kwa hiyo once ukianza kwa na ile self love, unajua kwamba mimi nitakapokuwa nakula vyakula sivyo, maana yake kwamba najidhuru. Ikiwa najidhuru, mwisho wa habari, ufahamu. Kwa hiyo unaanza kufikiria kile ambacho unachokila, una make sure unakula chakula ndicho portion nzuri kwa time ambayo inatakikana. Utulivu wa akili au wa nafsi, unafahamu. Hapa unapokuwa unajipenda, kama mwanzo nilivyozungumza kwamba zile negativity kwa watu au zile negative energy ambazo zinakuja kwa watu, unakuwa huzipi nafasi, unaweka ukuta kabisa kwamba huzikaribishi yani. Kwa hiyo ukiwa na mtu au ukiwa na marafiki ambao wanaleta zile, unajua jinsi gani unawaepuka, unaweka ukuta kabisa kwamba me I don't want this, unafahamu. Kwa hiyo hiyo moja pia ni faida ya kujipenda, kwa sababu ukiwa unajua, ikiwa unajipenda na unakuwa unaelewa kama hichi kitu kikija kikiingia katika akili kitanisumbua, kikinisumbua maana yake nini? Kitanidhuru, kikinidhuru kafaidika yule. Kwa hiyo unaweka ukuta kabisa kwamba no negative energy ambayo inakuja kwako kukusumbua, kukudhuru, umefahamu? Alafu ya kushukuru au kutunza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekutunukia. Mfano, kwa sababu gani? Sote tuko tofauti na Mungu anamtunukia kile ambacho anamtunukia mtu kile ambacho anakitaka mwenyewe, umefahamu? Ikiwa labda Mungu amekujalia watoto, umefahamu, Utashukuru kile ambacho umejaliwa nacho na kukitunza. Uko katika uhusiano, umefahamu? Unaushukuru ule uhusiano ambao uko nao na kuutunza, umefahamu? Sio kama tu uko kama mimi mwanzoni nilivyokuweko na sasa hivi tofauti. Mwanzoni sikuwa najali kwamba poa, lakini kutokana na ile akili yangu ilikuwa tayari imeharibika, mpaka baada mwenyewe kukaa nikaweza through therapy kuweza kujitoa kule ambako nilikokuweko na kufika nilikofika, nilikokuwepo nao. Kwa hiyo ukaona hizi ni faida za kwamba mtu akiwa na self love.
Hasara za kutokuwa na self love. Mtu unakuwa una wasiwasi, una stress, una anxiety ambayo husababisha depression. Mawasiliano baina marafiki, wapenzi, mume, mke yanavunjika. Hakuna kukaa kitako mkazungumza kwa uzuri, kukaribiana, kuwa wewe tempa yako iko karibu sana, unakasirika saa zote, unakuwa una mood ambayo haileti furaha. Kama uko kazini, performance yako inashuka, inakuwa wewe unachelewa kazini, unakuwa pia ile kazi yako hufanyi kwa ubora wake. Sometimes inakuja mtu unafika kujidhuru mwenyewe. Kuna watu wanaanza kutumia substance abuse, bangi, wengine wanalewa, na wengine wanafika pia kujidhuru kwa pia kujiua, kwa sababu pale akili yako haipo sawa. Wewe unaona kila kitu kiko songo mbingo, wapi uanze, wapi uanze? Unaona wewe kama vile unazama. Mimi kwenye situation yangu ya panic attacks iliendelea baada ya mimi kujifungua. Kabla ya kujifungua, nakumbuka nilikuwa nikienda zangu kazini, niko njiani, panic attack inaweza kutokezea anytime. Naona dunia inazunguka inazunguka, na mimi mwenyewe kama nazama, siwezi kupumua. Niko kazini, naona dunia kama inanielemea, niingie chini ya deski ndo nahisi afadhali. Sasa haya yote yakaendelea baada ya mie kujifungua, na kwa sababu nilikuwa niko na mtoto na nanyonyesha, nilikuwa niko busy na yule mtoto. Ishu inakuja wakati sasa mimi niko usiku, mtoto kashalala, mawazo sasa yanaanza kuja, yale mambo nayoyaona nimeyatwika kichwani, vipi kuipunguza sijui. Kwa hiyo sasa ile fikra sasa ya kujidhuru, ile fikra kuwa nahisi sitaki kuweko duniani tena inanijia. Kilichonisaidia ni Allah na watoto wangu. Nani atawashughulikia? Khadija, nani atawashughulikia? Hakuna atakayewapa mapenzi. Wewe mwenyewe jipende kwanza, inaanza ndo wapende wale watoto, uwape kila kitu wanachostahiki kwenye hii dunia. Kwa hiyo kidogo kidogo, kwa rehema yake Allah, kusali sala tano, alhamdulillah, na pia kujieka mwenyewe katika ile akili yangu nisafishe, nisilete kitu chochote kilichokuwa kitanipiga stress. Ile roho yangu iwe iko safi, kitu chochote ambacho kinataka kuingia kunikera nilikuwa nisikiruhusu. Kidogo kwenye afya ilikuwa inaniletea matatizo, ilikuwa struggle kubwa, lakini mwishowe nashukuru hapa nilipo nakuwa napata siku zangu ambazo nahisi mambo yameniemea, lakini tena narudi, nishakuwa accustomed na kujua sitaki kujipeleka kule. Kwa hiyo najirejesha mimi mwenyewe kwa kujiambia it's going to be okay. Hapo sasa ndo unakuja kuona hasara haikusaidia hata kidogo. Jamani, tuendelee na kujipenda.
Yaani mambo leo ni hivi. Kwa kweli nimefurahi sana Bi Khadija, na kwenye hii madhara ya kutokuwepo self love kwa wanandoa, nitaomba Uielezee kama nilivyosema, nimekukaribisha leo, nimekuachia ukumbi, naomba ukumbi uwe wako. Kwa hiyo naomba endelea kwenye hili, alafu mimi nitanusia nusia tu kidogo kwenye hili. Kwa hiyo bismillah.